Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, sura ya 11. Na Atalia mama yake Ahazia alipoona ya kuwa mwanawe amekufa, akainuka akawaharibu wazao wote wa kifalme, ila Yehosheba binti wa mfalme Yehoramu umbu lake Ahazia, akamtwaa Yoashi mwana wa Ahazia akamuiba miongoni mwa hao wana wa mfalme waliouawa, yeye na mlezi wake, na kuwatia katika chumba cha kulala. Wakamficha usoni pa Atalia. Basi kwa hiyo hakuuawa. Alikuwako pamoja naye amefichwa nyumbani mwa Bwana miaka 6, naye Atalia akaitawala nchi. Hata mwaka wa 7 Yehoyada akatuma na kuwaleta wakuu wa mamia wa Wakari na wa walinzi, akawaleta kwake ndani ya nyumba ya Bwana. Akapatana nao, akawaapisha nyumbani mwa Bwana, akawaonyesha huyo mwana wa mfalme, akawaamuru akasema, hili ndilo neno mtakalolifanya. Theluthi yenu mtakaoingia siku ya Sabato mtayalinda malinzi ya nyumba ya mfalme, na theluthi mtakuwapo mlangoni pasuri, na theluthi langoni nyuma ya walinzi. Hivyo mtayalinda malinzi ya nyumba kuzuia watu wasiingie. Na sehemu mbili zenu, yaani wote watokao siku ya Sabato, mtayalinda malinzi ya nyumba ya Bwana kumzunguka mfalme. Mtamzunguka mfalme pande zote, kila mtu mwenye silaha zake mkononi. Naye awaye yote aingiaye ndani ya safu auawe. Mkafuatane na mfalme akitoka na akiingia. Nao wakuu wa mamia wakafanya sawasawa na yote aliyowaamuru Yehoyada kuhani. Wakawatwaa kila mtu watu wake, hao watakaoingia Sabato, nao watakaotoka Sabato wakaja kwa Yehoyada kuhani. Na yule kuhani akawapa wakuu wa mamia mikuki na ngao zilizokuwa za mfalme Daudi zilizokuwamo nyumbani mwa Bwana. Walinzi wakasimama kila mtu na silaha zake mkononi, kutoka pembe ya kuume ya nyumba mpaka pembe ya kushoto ya nyumba, kando ya madhabahu na nyumba, wakimzunguka mfalme pande zote. Ndipo akamleta nje mwana wa mfalme, akamvika taji na kumpa ushuhuda. Wakamfanya mfalme, wakamtia mafuta, wakapiga makofi, wakasema, mfalme na aishi. Na Atalia aliposikia sauti ya walinzi na ya watu, aliingia kwa watu nyumbani kwa Bwana. Akatazama, na tazama, mfalme amesimama karibu na nguzo kama ilivyokuwa desturi. Nao wakuu na wapiga baragumu karibu na mfalme, na watu wote wa nchi wakafurahi, wakapiga baragumu. Ndipo Atalia akararua mavazi yake akalia, fitina, fitina! Naye Yehoyada kuhani akawaamuru wakuu wa mamia majemadari wa jeshi, akawaambia, mtoeni kati ya safu, naye yeyote amfuataye muueni kwa upanga, kwani kuhani akasema, asiuawe nyumbani mwa Bwana. Basi wakampisha njia, akaenda kwa njia ya kuingia kwa farasi nyumbani kwa mfalme, akauawa huko. Kisha Yehoyada akafanya mapatano kati ya Bwana na mfalme na watu, ili wawe watu wa Bwana, tena kati ya mfalme na watu. Watu wote wa nchi wakaiendea nyumba ya Baali, wakaiangusha madhabahu zake na sanamu zake wakazivunja vunja kabisa. Na Matani kuhani wa Baali wakamuua mbele ya madhabahu. Na Yehoyada kuhani akaweka maakida juu ya nyumba ya Bwana, akawatwaa wakuu wa mamia na wakari na walinzi na watu wote wa nchi, wakamleta mfalme kushuka nyumbani mwa Bwana. Wakaja kwa njia ya mlango wa walinzi mpaka nyumba ya mfalme, naye akakaa katika kiti cha enzi cha wafalme. Basi watu wote wa nchi wakafurahi na mji ukatulia.
Naye Athalia wakamuua kwa upanga karibu na nyumba ya mfalme. Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala. Wafalme wa Pili sura ya 12. Katika mwaka wa 7 wa Yehu, Yoashi alianza kutawala, akatawala miaka 40 huko Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Sibia wa Beersheba. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zake zote Yehoyada kuhani alizomfundisha. Ila mahali pa juu hapakuondolewa, watu wakaendelea kutoa sadaka za kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Yoashi akawaambia makuhani, fedha yote ya vitu vitakatifu iliyotolewa nyumbani mwa Bwana, fedha ya matumizi, fedha ya watu kadiri alivyoandikiwa kila mtu, na fedha yake iliyoletwa kama mtu yeyote aonavyo moyoni mwake kuileta nyumbani mwa Bwana. Makuhani na waitwae kila mtu kwa hao awajuao, nao watatengeneza palipobomoka nyumbani, kila mahali palipoonekana pamebomoka. Lakini ikawa mwaka wa 23 wa mfalme Yoashi, makuhani walikuwa hawajatengeneza mabomoko ya nyumba. Ndipo mfalme Yoashi akamwita Yehoyada kuhani na makuhani wengine, akawauliza, mbona hamtengenezi mabomoko ya nyumba? Basi sasa msipokee tena fedha kwa hao mwajuao, lakini itoeni kwa ajili ya mabomoko ya nyumba. Nao makuhani wakakubali kwamba wasipokee fedha kwa watu wala wasitengeneze mabomoko ya nyumba. Lakini Yehoyada kuhani akatwaa kasha, akatoboa tundu katika kifuniko chake, akaliweka karibu na madhabahu upande wa kuume, mtu aingiapo nyumbani mwa Bwana. Na makuhani waliolinda mlangoni wakatia ndani yake fedha yote iliyoletwa nyumbani mwa Bwana. Ikawa walipoona ya kuwa fedha nyingi imo kashani, karani wa mfalme akapanda na kuhani mkuu, wakaifunga mifukoni, wakaihesabu fedha iliyoonekana nyumbani mwa Bwana na fedha iliyopimwa, wakawapa mikononi wale waliofanya kazi, walioisimamia nyumba ya Bwana. Na hao wakawatolea maseremala na wajenzi walioifanya kazi katika nyumba ya Bwana, na hao waashi na wakata mawe, tena kununua miti na mawe ya kuchonga, ili kuyatengeneza mabomoko ya nyumba ya Bwana, tena kwa gharama zote za kuitengeneza nyumba. Lakini havikufanywa kwa nyumba ya Bwana vikombe vya fedha, wala makasi, wala makabakuri, wala panda, wala vyombo vyovyote vya dhahabu, wala vyombo vya fedha, kwa hiyo fedha iliyotolewa nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu hiyo fedha waliwapa watendakazi, wakaitengeneza kwayo nyumba ya Bwana. Walakini hawakufanya hesabu na hao watu waliowakabidhi fedha hiyo ili wawape watendakazi, kwa kuwa walitenda kwa uaminifu. Lakini fedha ya matoleo ya kosa na fedha ya matoleo ya dhambi haikuletwa nyumbani mwa Bwana, hiyo ilikuwa ya makuhani wenyewe. Ndipo akakwea Hazaeli mfalme wa Shamu, akapigana na Gath, akautoa Hazaeli, akauelekeza uso ili akwee kwenda Yerusalemu. Yoashi mfalme wa Yuda akavitwaa vyote alivyoviweka wakfu Yehoshafati na Yehoramu na Ahazia baba zake, wafalme wa Yuda, navyo vyote alivyoweka wakfu mwenyewe, na dhahabu yote iliyoonekana katika hazina za nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akamletea Hazaeli mfalme wa Shamu. Basi akaenda zake kutoka Yerusalemu. Basi mambo yote ya Yoashi yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Nao watumishi wake wakaondoka wakafanya fitina, wakamuua Yoashi katika nyumba ya Milo, hapo panaposhukia Sila. Kwa maana Yozakari mwana wa Shimeath na Yehozabade mwana wa Shomeri watumishi wake wakampiga, naye akafa, wakamzika pamoja na babaze mjini mwa Daudi, na Amazia mwanawe akatawala mahali pake. Wafalme wa Pili sura ya 13. Katika mwaka wa 23 wa Yoashi mwana wa Ahazia mfalme wa Yuda, Yehoahazi mwana wa Yehu alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria. Akatawala miaka 17. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, akayafuata makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, wala hakuyaacha. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akawatia mkononi mwa Hazaeli mfalme wa Shamu na mkononi mwa Ben-Hadad mwana wa Hazaeli siku za zote. Naye Yehoahazi akamsihi Bwana, Bwana akamsikiliza, kwa kuwa aliyaona mateso ya Israeli, jinsi mfalme wa Shamu alivyowatesa. Bwana akawapa Israeli mwokozi, nao wakatoka mikononi mwa Washami. Wana wa Israeli wakakaa hemani mwao kama zamani za kwanza. Lakini hawakuyaacha makosa ya nyumba ya Yeroboamu, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, lakini wakaendelea katika hayo. Nayo ile Ashera ikakaa vivyo katika Samaria, kwa kuwa hakumwachia Yehoahazi watu ila wapandao farasi 50 na magari 10 na askari 10,000 waendao kwa miguu, kwa kuwa mfalme wa Shamu aliwaharibu akawaponda mfano wa mavumbi yaliyokanyagwa. Basi mambo yote ya Yehoahazi yaliyosalia na yote aliyoyafanya na ushujaa wake juu, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Yehoahazi akalala na babaze, wakamzika katika Samaria, na Yehoash mwanawe akatawala mahali pake. Katika mwaka wa 37 wa Yoashi mfalme wa Yuda, Yehoash mwana wa Yehoahazi alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria. Akatawala miaka 16. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Hakuyaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, lakini akaendelea katika hayo. Basi mambo yote ya Yehoash yaliyosalia na yote aliyoyafanya na ushujaa wake aliyopigania na Amazia mfalme wa Yuda, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Yehoash akalala na babaze, na Yeroboamu akakaa katika kiti chake cha enzi. Naye Yehoash akazikwa huko Samaria pamoja na wafalme wa Israeli. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yehoash mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda na mshale wa kushinda Sham, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara 5 au mara 6, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara 3 tu. Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Na Hazaeli mfalme wa Shamu akawaonea Israeli siku zote za Yehoahazi. Lakini Bwana akawahudumia, akawasikitikia na kuwaangalia kwa ajili ya agano lake na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wala hakutaka kuwaangamiza, wala hakuwatupa usoni pake bado. Akafa Hazaeli mfalme wa Shamu, na Ben-Hadad mwanawe akatawala mahali pake. Naye Yehoash mwana wa Yehoahazi akaitwaa tena mkononi mwa Ben-Hadad mwana wa Hazaeli miji ile aliyoitwaa yeye mkononi mwa Yehoahaz baba yake vitani. Lakini mara tatu Yehoashi akamshinda, akairudisha miji ya Israeli. Wafalme wa Pili sura ya 14. Katika mwaka wa pili wa Yehoash mwana wa Yehoahaz mfalme wa Israeli, Amazia mwana wa Yoash mfalme wa Yuda alianza kutawala. Naye alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala miaka 29 katika Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Yehoadan wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, ila si kama babaye Daudi. Akafanya kama yote aliyoyafanya baba yake Yoashi. Lakini mahali pa juu hapakuondolewa. Watu wakaendelea kutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Ikawa mara ufalme ulipokuwa imara mkononi mwake, aliwaua watumishi wale waliomuua mfalme baba yake, ila hakuwaua watoto wa hao wauaji, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa, kama alivyoamuru Bwana akisema, mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa kosa lake mwenyewe. Akawaua Waedomi katika bonde la chumvi watu 10,000. Akautwaa Sela vitani, akauita jina lake Yoktheel hata leo. Ndipo Amazia akatuma wajumbe kwa Yehoash mwana wa Yehoahazi mwana wa Yehu mfalme wa Israeli akisema, njoo tutazamane uso kwa uso. Naye Yehoash mfalme wa Israeli akatuma kwa Amazia mfalme wa Yuda akisema, Mbaruti ulikuwako Lebanoni, ulituma kwa mwerezi uliokuwako Lebanoni kusema, umuoze mwanangu binti yako. Kukapita hayawani aliyekuwako Lebanoni akaukanyaga ule mbaruti. Kweli umepiga Edomu na moyo wako umekutukuza. Usijisifu basi, ukae nyumbani mwako. Mbona unataka kujitia bure katika madhara hata uanguke, wewe na Yuda pamoja nawe? Lakini Amazia hakutaka kusikia. Basi Yehoashi mfalme wa Israeli akakwea, wakatazamana uso kwa uso, yeye na Amazia mfalme wa Yuda huko Beth Shemesh ulio wa Yuda. Yuda wakashindwa mbele ya Israeli, wakakimbia kila mtu hemani kwake. Yehoash mfalme wa Israeli akamtwaa Amazia mfalme wa Yuda mwanawe Yoash mwana wa Ahazia huko Beth Shemesh, akaja Yerusalemu, akauvunja ukuta wa Yerusalemu toka lango la Efraimu hata lango la pembeni mikono 400. Akaitwaa dhahabu yote na fedha na vyombo vyote vilivyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina za nyumba ya mfalme, tena watu kuwa amana. Akarudi Samaria. Basi mambo yote ya Yehoash yaliyosalia aliyoyafanya na ushujaa wake na jinsi alivyopigana na Amazia mfalme wa Yuda, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Yehoash akalala na baba zake, akazikwa katika Samaria pamoja na wafalme wa Israeli, na Yeroboamu mwanawe akatawala mahali pake. Naye Amazia mwana wa Yoash mfalme wa Yuda akaishi baada ya kufa kwake Yehoash mwana wa Yehoahaz mfalme wa Israeli miaka 15. Basi mambo yote ya Amazia yaliyosalia, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Wakafanya fitina juu yake katika Yerusalemu, naye akakimbia mpaka Lakishi. Lakini wakatuma watu wa kumfuata mpaka Lakishi, wakamua huko, wakamleta juu ya farasi, naye akazikwa huko Yerusalemu pamoja na babaze katika mji wa Daudi. Na watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia aliyekuwa mwenye umri wa miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa baba yake Amazia. Huyo akajenga Elath, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Katika mwaka wa 15 wa Amazia mwana wa Yoashi mfalme wa Yuda, Yeroboamu mwana wa Yehoashi mfalme wa Israeli alianza kutawala katika Samaria. Akatawala miaka 41. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, wala hakuyaacha makosa yote ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Yeye akaurudisha mpaka wa Israeli toka kuingia kwa Hamath hata bahari ya Araba, sawasawa na neno la Bwana Mungu wa Israeli alilolinena kwa mkono wa mtumishi wake Yona mwana wa Amitai nabii aliyekuwa wa Gath-Hefer. Kwani Bwana akayaona mateso ya Israeli kwamba yalikuwa machungu sana, maana hakukuwa na mfungwa wala asiyefungwa wala msaidizi kwa ajili ya Israeli. Wala Bwana hakusema ya kwamba atalifuta jina la Israeli litoke chini ya mbingu, lakini akawaokoa kwa mkono wa Yeroboamu mwana wa Yehoash. Basi mambo yote ya Yeroboamu yaliyosalia na yote aliyoyafanya na ushujaa wake na jinsi alivyopigana, akawapatia tena Israeli Dameski na Hamathi iliyokuwa kwanza ya Yuda. Je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha ufalme wa Israeli? Yeroboamu akalala na babaze, yaani na wafalme wa Israeli, na Zekaria mwanawe akatawala mahali pake. Wafalme wa Pili sura ya 15. Katika mwaka wa 27 wa Yeroboamu mfalme wa Israeli, Uzia mwana wa Amazia mfalme wa Yuda akaanza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala, akatawala miaka 52 huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, kama yote aliyoyafanya babaye Amazia. Ila mahali pa juu hapakuondolewa, nao watu wakaendelea kutoa sadaka na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Bwana akampiga mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake, akakaa katika nyumba ya pekee. Na Yothamu mwana wa mfalme alikuwa juu ya nyumba akiwahukumu watu wa nchi. Basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia nayo yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Uzia akalala na babaze, wakamzika pamoja na babaze mjini mwa Daudi, na Yotham mwanawe akatawala mahali pake. Katika mwaka wa 38 wa Uzia mfalme wa Yuda, Zekaria mwana wa Yeroboamu akatawala juu ya Israeli katika Samaria miezi 6. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kama walivyofanya babaze. Hakuyaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Na Shalumu mwana wa Yabesh akafanya fitina juu yake, akampiga mbele ya watu, akamuua, akatawala mahali pake. Basi mambo yote ya Zekaria yaliyosalia, tazama, yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli. Hili ndilo neno la Bwana alilomwambia Yehu akisema, wana wako watakaa kitini mwa Israeli hata kizazi cha nne. Ikawa vivyo hivyo. Huyo Shalumu mwana wa Yabesh alianza kutawala katika mwaka wa 39 wa Uzia mfalme wa Yuda, akatawala muda wa mwezi mmoja katika Samaria. Menahem mwana wa Gadi akapanda kutoka Tirza akaja Samaria, akampiga Shalumu mwana wa Yabesh huko Samaria, akamuua, akatawala mahali pake. Basi mambo yote ya Shalumu yaliyosalia na fitina aliyoifanya, tazama, yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli. Ndipo Menahem akapiga Tifsa na wote waliokuwamo na mipaka yake toka Tirza, kwa sababu hawakumfungulia. Kwa hiyo akaupiga nao wanawake wote waliokuwamo wenye mimba akawapasua. Katika mwaka wa 39 wa Uzia mfalme wa Yuda, Menahem mwana wa Gadi alianza kutawala juu ya Israeli, akatawala miaka 10 katika Samaria. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hakuyaacha siku zake zote makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Akaja Pulu mfalme wa Ashuru juu ya nchi, naye Menahem akampa Pulu talanta 1,000 za fedha, ili kwamba mkono wake uwe pamoja naye.
na ufalme uwe imara mkononi mwake. Na Menahemu akawatoza Israeli fedha hiyo, yaani wakuu wote wenye mali, kila mtu shekeli 50 za fedha, ili ampe huyo mfalme wa Ashuru. Basi mfalme wa Ashuru akarejea, wala hakukaa huko katika nchi. Basi mambo yote ya Menahemu yaliyosalia na hayo aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Menahemu akalala na babaze, na Pekahia mwanawe akatawala mahali pake. Katika mwaka wa 50 wa Uzia mfalme wa Yuda, Pekahia mwana wa Menahemu alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria, akatawala miaka 2. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hakuyaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Na Peka mwana wa Remalia jemedari wake akamfanyia fitina, akampiga huko Samaria katika ngome ya nyumba ya mfalme, pamoja na Argob na Arie, na pamoja naye walikuwako watu 50 wa Wagileadi, akamuua, akatawala mahali pake. Basi mambo yote ya Pekahia yaliyosalia na yote aliyoyafanya, tazama, yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli. Katika mwaka wa 52 wa Uzia mfalme wa Yuda, Peka mwana wa Remalia alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria, akatawala miaka 20. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hakuyaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Katika siku za Peka mfalme wa Israeli akaja Tiglath-Pileser mfalme wa Ashuru, akatwaa Iyoni na Abel Beth Maaka na Yanoa na Kedesh na Hazor na Gileadi na Galilaya, nchi yote ya Naftali, akawahamisha hao watu mpaka Ashuru. Na Hoshea mwana wa Ela akafanya fitina juu ya Peka mwana wa Remalia, akampiga akamuua, akatawala mahali pake katika mwaka wa 20 wa Yotham mwana wa Uzia. Basi mambo yote ya Peka yaliyosalia na yote aliyoyafanya, tazama, yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli. Katika mwaka wa pili wa Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli, Yotham mwana wa Uzia mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala miaka 16 katika Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Yerusha binti Sadok. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akafanya kama yote aliyoyafanya Uzia baba yake, ila mahali pa juu hapakuondolewa. Watu walikuwa wakitoa sadaka za kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Ndiye aliyelijenga lango la juu la nyumba ya Bwana. Basi mambo yote ya Yotham yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Zamani hizo akaanza Bwana kumtuma juu ya Yuda Lesin mfalme wa Shamu na Peka mwana wa Remalia. Yothamu akalala na babaze, akazikwa pamoja na babaze katika mji wa Daudi baba yake, na Ahazi mwanawe akatawala mahali pake.